Hapo na ni maisha namna hiyo, si mzuri, lakini vile ameenda vizuri, sababu nakutoka mtu mwingine, lakini mwana zake Mungu amemjalia wakati ameenda sana kwa ile kamati ambayo inaongoza hii mipango. Najua ule umejifinya hiyo programu yako ili uweze kufika hapa kuambia watu wako pole. So hiyo tunasema ni asante, na pia hapa ni nyumbani. Ukisikia kitu inahusu Bisil, tunaona hata yeye hakosi wakati ya sherehe, wakati ya furaha, wakati ya huzuni kama hii, lazima afike nyumbani aseme pole, sababu nyumbani always, wazungu wanasema left, right, east, west, home is the best. Na ndio maana tunashukuru naibu gavana wetu sababu anajua hapa ni nyumbani. Na nafikiri si nyumbani sana utang'ang'ana kusema unajua. Nafikiri pahali ya kuongea sana ni kwingine, lakini nyumbani wao wenyewe wanajua vile wamejipanga. So unasema asanteni na tukae na hiyo moyo. Hawa watu wa Bisil ni watu waungwana. Bisil hajui kitu inaitwa kabila. Uwe Mkamba, uwe Masai, uwe Mjaluo, Mkikuyu, nani, ni mtu wa Bisil. Ukiwa mwana Bisil
Kufagia.
ile kidogo za kutafutia juu ya hasira. So siasa unaweka kwa plan, kwa mabango. Ukipumua imeenda. Unarudi kuendelea na maisha. So DG wetu tunasema asante sana.
Asante sana.
Tumeshukuru sana kwa sababu ya kufika kwako. Na si hapa tu, najua ni kila boma wale ambayo umeweza kufikia, umefinya programu yako ndio ukaweza kufika hapa. So kwa hayo
Siku refu, hiyo ndio maombi yetu, lakini tujue pia tuko katika mikononi mwa Mungu ambaye yeye ndio mzazi wetu mkuu. Baba kasisi, wewe uko na watoto ambao wanakuita baba, uko na mke ambao watoto wako wanamuita mama. Lakini ni vyema kila mmoja wetu kujua, hata wewe kama mzazi uko mikononi mwa mzazi mwingine, na huyo mzazi ni nani? Ni Mungu. So wakati huyu mzazi wa kimwili ameondoka, kuna yule mzazi mkuu ambao wote tuko mikononi mwake. Tusisikie kwamba